Wakawa kama ilivyokuwa ada ndani ya nyumba tena, wanasema ni Faru DJ tena, lakini kabla sijaanza tamthilia, naomba nikupe advertise kidogo ili kuhakikisha na kuwekea mwanga zaidi uelewe ni nini ambacho kinaenda kujiri katika tamthilia yetu kali sana kutoka mwaka 2022. Bwana Chuma inafahamika kwa jina la Play, alafu inapigwa live kutoka SDC Production, jumba la burudani. Lakini kabla tujapata habari zenye habari, naomba nikupe kionjo kidogo ili uweze kujua ni nini ambacho kinajificha katika mzigo wetu bomba sana hapa. Hebu twende tukaianze kwa kupata kionjo kwanza, ili mambo yaendelee kuwa sawa zaidi. Ndani ya nyumba tena, ebana, basi ni kama ilivyokuwa kawa, kama ilivyokuwa ada. Once again it the chosen one, waona ni Faru DJ. Leo nakuletea miongoni mwa kazi bomba sana kutoka SDC Production ikiwa inafahamika kwa jina la Play, alafu imetoka mwaka 2022, inapigwa live kizazi bila chenga zaidi, na ni baada ya maombi ya muda mrefu sana. Leo tunakwenda kuzungumzia stori ya bibi ambaye anafahamika kwa jina la Nalu akiwa na kambwa kake kadogo ambako kanafahamika kwa jina la Manunu. Kwenye stori ambayo ilimfanya bibi aonekane ni kinara na kuweza kutetea juu ya kabila lake ambalo lilivamiwa na kiumbe hatari sana ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Predator. Lakini mtu mmoja tu ambaye ni bibi ambaye anafahamika kwa jina la Nalu aliweza kusimama kidedea na kuhakikisha anaweza kupambana na huyo Predator ili kuhakikisha anakiweka kijiji katika hali ya usalama zaidi. Epa ni miongoni mwa zile kali sana kutoka SDC Production, jumba la burudani, itakuwa inasimamiwa Kinyabu Mbuna Faru DJ. Hiyo ni katika episodi ya kwanza tu. Cha kufanya, hebu ingia hapo mida ya saa moja moja katika YouTube channel yetu hapo kwa kuandika Swahili Update ili tuendelee kwenda sambamba kuendelea kupata burudani bomba kabisa. Hiyo ni advertise tu ya miongoni mwa kile ambacho tunakuletea leo saa 1 kamili katika channel yetu ya YouTube pale. Mzigo unafahamika kwa jina la Play, alafu unachambuliwa Kinyabumbu na The Chosen One, hangu jina na nitafarudi babao kwenye kipaza. Asante sana kwa time yako. Hebu tukutane katika Predator katika sira kupata kionjo na utangulizi zaidi wa kujua nini ambacho kipo katika mzigo wetu bomba sana hapa ambao unafahamika kwa jina la Play, ukiwa umetoka mwaka 2022, afu unapigwa live na Faru DJ kutoka SDC Production, jumba la burudani kama kawa kama kawaizo. Basi chuma inaanzia katika eneo moja, tunamwona bidada ambaye anafahamika kwa jina la Nalu akiwa na mbwa wake ambaye anafahamika kwa jina la Sasa. Anaambia historia kama ilivyotuelezea mwanzo zaidi ni kwamba ni katika pembezoni sana mwa misitu ya Amazon kulikuwa na kabila moja ambao ilikuwa na masalia ya kuendelea kuishi katika kabila hilo. Na hapa kulikuwa na bidada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Nalu kama nilivyokuambia mwanzo hapo. Leo alikuwa katika eneo moja akifanya mazoezi ya kujiweka ngangari sana, kwa sababu yupo katika jamii ambazo zinategemea sana kitoweo cha uwindaji na sio jamii zile ambazo zilikuwa zinaamini sana katika masuala ya upikaji. Ni zamani kidogo, yani nyuma kabisa kabla teknolojia haijawa kubwa zaidi. Basi mwambia bidada akiwa anapiga mtizi leo, kuna kitu aliweza kukisi katika eneo la pori. Basi moja kwa moja alihitaji kumuwinda huyo Thomson Gazela, lakini mambo yalikuwa magumu na hatima waliweza kufeli kabisa kupata kitoweo kwa siku hii ya leo, akiwa pamoja na mbwa wake huyo ambaye anashirikiana naye katika mambo mengi zaidi. Lakini kama unavyojua, lazima ujue kuna tofauti sana kati ya watu ambao waliishi miaka ya zamani na watu ambao wanaishi kwa miaka ya leo. Bado chuma inafahamika kwa jina la Play ikiwa imetoka mwaka 2022, afu inapiga live kutoka SDC Production hapa na Faru DJ hapa. Basi bidada ambaye anafahamika kwa jina la Nao leo alikuwa akiwa anapiga story na kakake huyo. Anajaribu tu kumuonesha namna gani alivyo na uwezo bora alivyo na uwezo kuliko mdogo wake. Lakini leo bibi aliweza kurejea katika eneo la nyumbani, yani katika eneo la kijiji sasa, na kuweza kuleta kitoweo na mambo mengi sana ambayo alikuwa anajifunza. Baada ya kufika katika eneo hili, aliweza kukutana na mamake ambaye alikuwa anajaribu tu kumpa usia na kumwambia juu ya hatari ambayo ipo katika maeneo haya kwa miaka mingi sana ambayo imepita. Lakini upande wa pili, kaka mtu aliweza kuingia na kuja na kitoweo na kumuonesha mamake kwamba yeye ni bora kuliko mdogo wake. Hivyo mama alikuwa anafurahi sana kwa sababu aliona watoto wake ni watu ambao wa ushindani ambao ni wa msingi zaidi. Moja kwa moja chuma inatuleta upande wa pili, tunakutana na mashine moja ambayo inashusha kiumbe cha ajabu ambacho kwa haraka haraka hatuwezi tukawa tumekiona kiusahihi zaidi. Hebu tuendelee kusonga mbele. Basi baada ya kutoka pale tunakuja katika eneo lingine hapa. Leo ilikuwa ni siku moja maalum sana. Bibi alionekana akiwa anachuma majani fulani ambayo na maalum sana juu ya kitu fulani hivi. Lakini hapo mbele nitakuja nikupe habari au faida ya haya majani ambayo anayachuma bibi. Kwa nini ameamua kuyachuma haya majani baada ya kuambiwa na mamake? Basi bibi taratibu aliendelea kuyachuma majani hayo ambayo alikuwa kama ana vimelea fulani hivi vya uwekundu na unjano. Leo akiwa katika eneo la pori pia aliweza kuhisi kama kuna kitu hakijakaa sawa, hivyo alihitaji kutazama na kujua ni kitu cha aina gani. Lakini unaambiwa moja kwa zote alivyofika hapa alikutana na green blood, yani wanakuambia ni damu fulani ya kijani, alafu ilikuwa inaonyesha ni damu ya kiumbe cha tofauti zaidi, kwa sababu kama damu itakuwa katika hali ya kijani manake ni damu tofauti zaidi. Moja kwa moja mzigo unaturusha upande wa pili, huku tunakutana na kasungula kamoja hivi. Sungula leo akiwa katika kujipatia riziki yake, lakini pia kuna kiumbe kinaonekana kiko maindoni, lakini pia muwindo naye anaonekana na windo. Ina maana hapa ni mtu tatu ndani ya track moja. Sasa unaambia yule kiumbe ambaye alikuwa anahitaji kumkamata sungula aliweza kukutana na kizaazaa. Bwana, hii chuma unayoiona hapo ni Predator, yani mashine moja ambayo imetoka kwenye maisha ya mbele zaidi, imerejea katika maisha ya zamani. Huyu kiumbe anapenda challenge sana na viumbe ambao wanakuwa wanahitaji kufanya naye challenge. Unaambia kuchukua muda maisha ya yule kiumbe ambaye alikuwa anaonekana akimuinda sungura, yani yule bwea. Aliweza kupoteza maisha na ikawa salama kwa sungura. Lakini unaambia siku zote viumbe ambao vinakuwa vina thamani vinakuwa katika mawindo. Unaambia hata upande wa pili sungura alikojificha alikuwa anawindwa tena na mwanadada. Kizaazaa hicho. Basi moja kwa moja tunasogea na sini katika upande mwingine hivi. Tunamwona bibi dada ambaye anafahamika kwa jina la Nal akiwa anaendelea kutengeneza vitu fulani ambavyo vitakuwa kama msaada kwake, na pia alikuwa anahitaji kupiga tizi juu ya kifaa ambacho amekitengeneza ili kukiona kama kiko bomba zaidi na kinaweza kuwa na msaada kwa upande wake. Hapo pembeni yuko mbwa wake ambaye ndo kama chali yake, yani kama mwanae, yani support ni kubwa sana kwa huyo mbwa. Basi moja kwa moja sini naturusha na tuleta upande wa pili, tukakutana na kile kiumbe ambacho ni Predator. Baada ya kumuua yule bwea, kiliweza kuchukua vitu fulani hivi, na sasa huyu Predator tayari yuko kwa ajili ya kuanza mawindo katika ulimwengu au jamii ya watu hapa. Unaambia bidada baada ya kufika katika eneo moja alikuta viumbe wengi sana wameangamia, yani bulbul. Hawa ni ng'ombe fulani wanaoita nyati, kitaalam zaidi. Walikuwa wameshapoteza maisha kwa kiwango kubwa sana. Alafu upande wa pili chuma inaonekana inatoka ndani ya maji. Sasa unaambia bidada anaelekea upande ule ule ambao inaonekana kuna kizaazaa baba. Kisanga na mwana. Basi taratibu bidada akiwa anahitaji kwenda katika lile eneo aliweza kukwama katika tope moja kubwa sana. Yani kama unavyojua tena, ukisha nasa kwenye tope kutoka inakuwa ngumu zaidi. Bidada alijaribu kuhangaika kujitoa katika kujikwamua katika lile tope, lakini mambo yalizidi kuwa magumu. Alafu upande wa pili mzee baba, yani Predator, alionekana ameshahisi kitu katika ile eneo, hivyo anahitaji kutafuta ni nani ambaye ameingia katika anga zake. Basi waambia bidada alihangaika sana kuhakikisha anatafuta nafasi ya kujitoa katika ile tope, na hali ilizidi kuwa mbaya sana kwa upande wake, hivyo alikuwa anatafuta nafasi ya kumhakikishia kuweza kujitoa katika kizaazaa hiki. Naambia bidada alipambana sana kuhakikisha anatengeneza nafasi ya kuweza kutoka katika tope zito sana hii, lakini end of the day aliweza kufanikiwa kupata nafasi ya kuweza kujitoa katika ile tope. Tutakwenda kujua mengi sana hapo mbele. Basi baada ya kufanikisha kutoka katika lile tope, bidada aliamua kujiweka sawa, yani kujiweka bomba zaidi na kujiweka katika hali ya usafi zaidi, lakini mbwa wake kuna kitu fulani alikuwa amemletea, ni kama ishara juu ya kitu fulani ambacho kimejificha zaidi. Sasa upande wa pili tunakutana na dubu, anaonekana kuna mnyama anakula. Basi bidada alihitaji kumweka target huyu dubu na aweze kumshambulia, lakini mwambia kabla hajamshambulia upinde ambao alikuwa anatumia bidada uliweza kukatika, hivyo dubu akawa amehisi kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kilikuwa ni kisanga na mwana pale. Unaambia kilikuwa ni kizaazaa. Sasa ni mkamate punda na mate, nani akamatwe na nani akatwe. Unaambia dubu lilimchinjia bidada na kuanza kumfuata wangu wangu baba, lakini bidada aliweza kufanikiwa kuingia katika eneo la maji na kuweza kupata nafasi moja ya kuweza kujihifadhi taratibu. Lakini kuchukua muda aliweza kuona mapambano makali sana kati ya dubu na kiumbe ambacho asichoweza kutambua ni kiumbe cha aina gani na kimetokea katika eneo gani, kwa sababu hatari ilikuwa tayari imeshakuwa kubwa. Sasa hiki kitu kilimshangaza sana bidada kwamba ni kiumbe cha aina gani ambacho kina uwezo wa kupambana na dubu kwa hali kama hii hapa.
Leo Dubu alikuwa ameingia anga ambazo kutakiwa kuingia kwa sababu aliweza kupinduliwa na kufanyiwa kitu kibaya zaidi, yani taratibu Dubu aliweza kuruka chini ndani ya muda mchache zaidi. Alafu mashine baada ya kumaliza kumua Dubu iliweza kudetect kwamba kuna kiumbe kingine ambacho kinahitaji challenge kipo hapa. Sasa unafikiri itakuwaje ndani ya nyumba? Bidada atafanikiwa kutoka salama katika ile eneo? Hauna habari zenye habari zake zitakuwa zinaishia hapo, kwa sababu tayari Predator ameshatambua kwamba kuna mtu mwingine. E bwana, hiyo ilikuwa ni sehemu safi tu ya kwanza ya mzigo ambao unafahamika kwa jina la Play ambao unapigwa na Faru DJ. Cha kufanya, endelea kuacha like, comment, kushare, kusubscribe ili mambo endelee kuwa bam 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 zaidi.